Kuleta suluhisho. Kuna kijana yoyote ama mtazamo wako wa vijana waliopo ama wale ambao wanafika kwenye maandamano kusema tutoe serikali, tuna vijana ambao wamejitahidi kutosha kufika kwenye nafasi hii ya Rais William Ruto na kuleta change?
Kwa kufika kwa rais mwenye, acha niwapelekee tuende hivi kidogo kidogo, tuanze kwa rais. Kuna mtu anajiita John CW, mnaweza mtafuta, ako hapo anatupatia solutions na pia yeye kwa ground amesaidia watu wake. Unajua pia
Makosa kubwa ya serikali hii utasema ni nini na itasuluhishwa na huyo mgombea kwa nini?
Okay, so, kwanza John CW amesema mambo na employment. Alikuwa anasema we work more on value addition, manufacturing, agriculture. Like unaona kuna shamba zenye hazitumiki, unaweza leta vijana kama 50 wapewe tukuze hii nchi yetu by producing, because hadi China ili grow through producing. That is what is offering. Hata kuna hii mambo ya election, mambo na voting, alitoa blockchain ya voting ikakataliwa. Another thing nataka kusema na mimi I don't know if it's controversial. Nimependa siasa yenye Morara Kebaso anafanya. Anaenda ground, anaongelesha watu na ye kuna kitu anataka na kuna kitu ameona Borabu yenye hakuna, akaona kuna kitu yenye ye anaweza patia watu. Kwa urahisi naweza weka John CW. Wakenya kama kwa manifesto yake
Kwa ajili ya manifesto yake hii yetu ya Kenya Kwanza sasa ambayo ndio serikali yetu inafeli wapi? Maana ilizungumzia masuala ya kilimo.
Kwa employment, Mambo na kilimo, mambo na SHA, mambo na SHA tunasema haiwezi tolewa yote because that it needs law, but there's a way you can bring an improvement to it.
Ndio. Tayari ni sheria.
Ni sheria, but there's a way you can work through it to improve it and make it ifanyie kila mtu kazi.
Ndio.
Umeelewa? Vijana pia na akina mama, kuna venye anasema supporting hizi groups za wamama na akiwa support hakuna interest. Mama mboga, mtu wa pikipiki, wakiingia wakiomba loans hawatalipa na interest.
Hii ni manifesto ya
Hiyo ni manifesto ya John CW.
Haya, hii ni manifesto ambayo inawiana kidogo na manifesto ambayo ilitolewa na Kenya Kwanza.
Ni ukweli.
Ahadi tutaziamini vipi kama vijana? Maana vijana wanalalama, ndio kina Felix wanapokuja hapa wanatupa ahadi nyingi tu.
Okay.
Kwa nini tuone ni kana kwamba manifesto hiyo tutaiamini sana na si manifesto ambayo iliwasilishwa? Kabla ufikirie pia Felix.
Acha nijibu hiyo kidogo.
Hata nilikuwa na jibu ya kuambia, wacha niwaambie, hiyo maisha yetu kama wanadamu tunaishi na ahadi. Wewe unajua kesho utakuwa, hautakuwa. Wacha nikuambie hivyo, ahadi yenye tunaambia tutafanyia ni kwa sababu Wakenya tuna feel disappointed because hakuna mtu ashai deliver. No one has delivered. That is why it is so hard to trust any person who comes with a manifesto. Wacha niwaambie, unaona manifesto ya hii KK government, it's a very good manifesto. The implementation ndio mbaya.
Aha.
Eh.
Felix, ulitaka
Kushikia tu hapo.